Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Hatimaye kikosi cha Simba Sports Club kimeweza kurejea kambini, ambapo kikosi hiko tunaona kimeweza kurejea kikiwa kina fulu mkoko, yaani wachezaji wote wameweza kurejea kambini, na ukiangalia wameweza kurejea wakiwa na tabasamu kali, furaha, kwa sababu ukiangalia cha kwanza wanajivunia kuchukua ubingwa mwaka jana, ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Bila kusahau kwa upande mwingine Simba wanajivunia kufanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika, na kwa upande mwingine ifahamike kikosi cha Simba kinajivunia kuchukua kombe la FA, yani Azam Federation Cup. Kwa sasa Simba wameweza kurejea kambini wakiwa na seti ya wachezaji wake wote, tukiongelea mchezaji Jonas Gerard Mkude, mchezaji ambaye msimu uliopita alikuwa na misukosuko na klabu yake ya soka ya Simba na aliweza kusimamishwa kuitumikia klabu ya soka ya Simba mpaka msimu mpya. Na siku ya leo Jonas Gerard Mkude amekuwa mfano ndani ya kikosi cha Simba Sports Club na amekuwa wa kwanza kufika kambini. Tunamshuhudia mchezaji Hassan Dilunga, David Kameta Duchu, Tadeo Lwanga, Clatous Chama, Perfect Chikwende na wachezaji wengine wengi wakina Joash Onyango wameweza kurejea kambini kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya wa Vodacom Premier League, msimu mpya wa klabu bingwa barani Afrika na bila kusahau kombe la ndani hapa la Azam Federation Cup. Kikosi cha Simba kwa sasa tageti yao watakaa kambini kwa siku chache, kisha wataenda Morocco ambapo CEO ama mtendaji mkubwa tayari ameshatangulia Morocco kwa ajili ya kwenda kuandaa mazingira ya kikosi kufika kule Morocco, na kule Morocco ataweka kambi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa kombe lile la ngao ya jamii, ambapo mchezo huo watacheza jijini Dar es Salaam dhidi ya Yanga Sports Club, ukiwa ni mchezo wa kufungua ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo kikosi hiko tunaona kitaenda kule Morocco kikiwa na seti ya wachezaji wapya ambao mpaka sasa wachezaji wapya waliosajiliwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club ni sajili za wachezaji 7 tu, huku wachezaji wawili wakiwa wa kigeni. Simba inaondoka na Mjimson Mwinuke, huyu ni mchezaji mpya ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Simba inaondoka na Jeremia Kisubi, golikipa namba 3 ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Simba inaondoka na Yusufu Mwiru, mchezaji ambaye wamemsajili kutoka Kagera Sugar. Bila kusahau Simba inaondoka na Dennis Kibu, mchezaji mpya kutokea katika kikosi cha Mbeya City, ambapo mchezaji huyu ameweza kusajiliwa ndani ya Simba Sports Club. Na Simba inaondoka na Israeli Mwenda, fullback namba 2 ambaye ameweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Bila Simba kusahau, Simba inaondoka na usajili wa mchezaji Peter Banda, ambapo mchezaji huyu ni mchezaji mpya ambaye amesajiliwa ndani ya kikosi cha Wekundu Msimbazi akitokea Nyasa Big Bullet ya nchini Malawi, na ni moja ya usajili ambao watu wengi wanausubiria kwa hamu sana. Bila kusahau Simba inaondoka na Henock Inonga Baka, ni center back huyu kutokea DC Motema Pembe ya nchini Kongo. Kwa hiyo kwa upande mwingine kikosi cha Simba kipo kamili, kinaondoka na wachezaji wake kuelekea kule Morocco, ambapo kocha Didier Gomes da Rosa tayari ameshatua Morocco na yupo na Barbara Gonzalez wakiwasubiria wachezaji kufika kisha waanze maandalizi ya msimu mpya wa Vodacom Premier League na klabu bingwa barani Afrika. Lakini kitu ambacho hatujaweza kukishuhudia ndani ya kikosi cha Simba Sports Club ni uwepo wa mchezaji Luis Jose Miquissone. Mpaka sasa hivi Top 5 Media tunajaribu kufuatilia kwa kina tuone, je, mchezaji Luis Jose Miquissone ameweza kuambatana na kikosi cha Simba Sports Club. Lakini alivyokuwa nchini kwao Msumbiji alikuwa akijifua kwa ajili ya kurejea katika kikosi cha Simba Sports Club, kwa sababu kuona taarifa zikisema kwamba mchezaji huyu ameuzwa Al Ahly kwa dau la bilioni 4 za Kitanzania. Ngoja tusubirie tuone, je, mchezaji Luis Jose Miquissone je atakuwepo sehemu ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini siku ya leo moja ya watu ambao wamekuwa kivutio kikubwa katika kikosi cha Simba Sports Club ni kuonekana kwa mchezaji Jonas Gerard Mkude kwa mara nyingine tena, mkata shombo almaarufu kwa jina la Nungu Nungu. Dondosha maoni yako. Kikosi cha Simba kinaelekea kuweka kambi na kinajiandaa na Simba Day, bila kusahau kikosi hicho kinajiandaa na mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu mashindano tunaona yanaanza mapema tu katikati mwa mwezi wa 9, yani mwezi Septemba. Una nini cha kushauri Simba katika kambi hii? Ni vitu gani ambavyo wafanye na maboresho gani ambayo Simba anahitaji kufanya? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.